Kuna mashabiki ambao mimi nawafahamu. Wa mashabiki hao ni mashabiki wa Young Africans. Wanalipiwa nauli zao, wanalipiwa kila gharama yao kwa ajili ya kwenda uwanjani na kurudi, na posho wanapewa. Hao wanaokata tiketi kwa ajili ya kupewa, je, wale sio mashabiki wa Young Africans ambao unawasema wewe kila shabiki wa Yanga anakata tiketi yake?
Labda nikuambie kuna kitu moja. Subiri basi, umekuja umeniuliza maswali. Unataka nikujibu?
Kwa sababu mimi nayemjua ambaye kiongozi wa idara ya mashabiki si mtu mwingine ni Jimmy Kindoki. Sasa unapokuja kuniambia upande wa Godi Yanga na Mwalimu Yanga sijaelewa.
Si kweli hilo.
Umeelewa?
Mwalimu Yanga, Jimmy Kindoki wapo kwenye hamasa ya kuhamasisha watu wakate kadi na walipie kadi zao.
Mwalimu Yanga kama nani pale? Kwa sababu mimi ninachokijua Mwalimu Yanga, ili uwepo kwenye kamati lazima ufanye nini? Kuna permission, kuna kiasi ambacho unalipwa. Anayelipwa pale ni Jimmy Kindoki tu.
Wewe unavyojua wewe, ila mwalimu analipwa. Wewe unavyojua wewe, lakini mwalimu analipwa. Na hiyo ndio kazi yake nani? Mwalimu.
Hiyo.
Hii nenda kaulize, kama unaona mimi nakudanganya, utakuja, unakuja kumtaja Godi. Godi ndiyo mwenyekiti wa mashabiki wote Tanzania. Na pili, Godi ipo kwenye idara ya magari yanapokwenda sehemu kukatisha tiketi. Kwa hiyo sisi mashabiki wa Yanga, kama mimi nikitaka gari lije station watu wakate tiketi, namtafuta Godi. Godi ndo anatoa fare, gari hii itaenda sehemu fulani, ndio kazi ya Godi. Sawa? Sasa nitajie hao hao huku ndani ya Simba wana kazi gani? Kwa sababu Simba hawana mfumo huo.
Usiulize Yanga.
Kwa sababu mfumo wa Yanga nimekutajia mifumo wa Yanga ilivyo. Yanga iendeshwi na wauni. Yanga inaendeshwa na walimu na watu waliosoma. Sawa? Kila sehemu kapewa mtu, kila sehemu kapewa mtu. Wewe kazi yako hii mwisho hapa, wewe kazi yako hii mwisho hapa, wewe kazi yako hii mwisho hapa. Hii Yanga haiongozwi na wauni. Yanga inaongozwa na watu walioenda shule. Na ndio maana unaiona Yanga ipo kwenye weledi na wala huoni kusikia mashabiki analalamika mimi sijasafirishwa, na wala huoni kusikia mashabiki analalamika mimi nimemwagwa.
Kipindi wanatoka wanaenda Kongo, kwani ilikuwaje?
Nani kalalamika?
Unataka kuniambia wote walilipia hela zao?
Nani kalalamika kutoka Kongo? Yanga walitangaza safari ya Kongo ni kiasi fulani. Ilitangazwa haijatangazwa?
Kaka, gari lilitolewa na CRDB. Hiyo ni pangui kaka.
Taratibu.
Hiyo ni pangui naijua na soro.
Nakukumbusha nakuja, subiri basi.
Gari lilitolewa na CRDB.
Taratibu, taratibu.
Twende taratibu. Unataka kuniambia nini?
Naona wewe nakugusa kwenye mshono. Ila mshono wako nitakutengeneza vizuri na utatulia, hauna maumivu. Yanga walitangaza nauli ya kwenda Kongo. Watu walitoa nauli ya kwenda Kongo. Siku ya safari ya kwenda Kongo, CRDB waliingia mkataba na Yanga kuwa watasafirisha watu. Watu waliolipia walipofika klabuni walirudishiwa hela zao. Nenda kaulize.
Lakini
baada ya CRDB kusema nani? Wanawasafirisha. Lakini watu walishatoa hela zao za kwenda wapi? Kwenda Kongo. Hakuna mtu Yanga alosafirishwa bure.
Kumbe mseleleko upo.
Subiri wa. Yule si mtu kaingia mkataba.
Hujanijibu swali.
Lakini watu subiri kwanza. Yule mtu kaingia mkataba, kuingia mkataba si dhambi. Hawa watu wa Simba waliosafirishwa, tuambie wameingia na kampuni gani mkataba? Na kama uliona watu walioenda Kongo, walipewa fulana sawa za CRDB na ile gari ilipigwa chata ya CRDB.
Simba kuna watu
Haya, hao wenzetu wanaenda na chata gani? Weupe. Hiyo ndo Yanga Afrika. Yanga Afrika ipo chini ya Hersi Said. Mtu aliosoma, aloenda shule. Sawa? Tena akasoma mjini yule. Si ushanielewa? Na anachofanya kitu kwa weledi kila mtu wa Yanga anaelewa. Sisi hatudanganyi uongo kwa ukweli. Sisi kwenye ukweli atatuambia ukweli, kwenye hamna atatuambia hakuna na tunaelewa.
Tumalize na hili hapa hili. Mnamsemaje? USM Alger akija kwa Mkapa hatoki. Na lihali tayari Simba hapo jana wakati wanatua alfajiri waliungana na klabu ya MC Alger. Kauli ya mwisho naizungumza ya Ahmed Ally, alisema wamekuja kucheza. Inshallah sisi tuko tayari kwa ajili ya kuwasupport.
Labda nikusimulie. Wewe unaniambia Simba na hii niwaambie mashabiki wa Yanga. Wawale kuelewa. Simba anataka kuwasaidia MC Alger. Sio Ahmed Ally kaja wao wapo tayari kwa kusaidia. Hao Simba wanawaweza Yanga?
Wangekuwa wawezi wangekuwa wanafunzi sasa.
Na kapigwa mara ngapi Simba na Yanga? Kwa hiyo wewe mwenyewe mtu unashindwa kumfunga. Unaweza kumsaidia mtu amfunge? Akumpokea Mazembe?
Simba
Mazembe akupokea hapa?
Simba hakuwepo bwana.
Kakutana na nini?
Simba hakuwepo.
Na basi la Yanga likatazwa usipande.
Eh?
Kaja kukutana na nini?
Kaniuliza swali hilo hilo.
Hii ndio Yanga Afrika. Sisi mechi viongozi tayari washafanya kazi yao. Wachezaji wapo wanasubiri mechi. Shida yetu sisi ipo kwa mashabiki wa Yanga Afrika.
As.
Shida yetu sisi ipo kwa mashabiki wa Yanga Afrika. Mashabiki wa Yanga Afrika tunawahitaji sisi. Kama Yanga kweli. Kama Yanga kweli. Tunataka twende uwanja Benjamin William Mkapa tusione ngazi. Tukikuona uwanja Benjamin William Mkapa haupo, tutakuwa mashaka na wewe. Kwa sababu tunaenda kucheza mechi ya muhimu. Tunaenda kucheza mechi, Mwarabu ana tiketi yetu sisi ya kwenda robo finali. Hiwe mvua, hiwe jua, Mwarabu anakufa.
Dosa alisema bwana hapo juzi ya kwamba klabu ya
huyo mtu unamtangaza no comment kwangu. Na kurudia tena, huyo mtu unamtangaza no comment kwangu. Mimi siwezi kumzungumzia sigara kali.
Uwezi?
Mimi siwezi kumzungumzia sigara kali. Huku nawashwa, huku nawashwa. Ongea swali lingine.
Lakini sasa si ndio tunachokizungumza.
Siwezi kumzungumzia huyo. Leo anaiongelea Simba, kesho anaiongelea Yanga. Hajulikani shabiki wa timu gani. Kwa hiyo mimi siwezi kumzungumzia mtu huyo.
Lakini ni shabiki wa Yanga huyo.
Simuelewi kama shabiki wa Yanga kweli. Hakuna shabiki wa Yanga duniani mnafiki.
Kwa hiyo Dosa mnafiki.
Mimi nasimamaga hivi. Hakuna shabiki wa Yanga yoyote mnafiki duniani. Labda nikuulize swali. Yanga ilikuwa inafanya vibaya miaka 4. Sawa? Yanga ilikuwa inafanya vibaya miaka 4. Kuna Yanga yoyote ulimuona katoka kamia Simba?
Kwa hapo walahamia Simba?
Hakuna. Ila Simba kipindi hicho anafanya vibaya. Umeona Simba wanahamia Yanga hapo hapo? Sasa tizama sigara kali iko wapi?
Sigara kali iko Yanga.
Kwa hiyo na yeye tuna wasiwasi pengine alihamia kipindi cha shida. Sasa hivi wanaona timu yao kidogo afadhali, wanataka kurudi kwao, warudi.
Yeye alizungumza ya kwamba Simba ina mashabiki bora kuliko klabu ya soka ya Young Africans. Na kama kweli
Nimekuambiaje, huyo mtu sasa kumzungumzia, mashabiki bora hawezi kupigwa faini, kufungiwa, kukosa kuingia uwanjani. Hilo swala liacha, ndio maana nikamwambia sitaki kuzungumza na huyo mtu, usiniambie kumzungumzia huyo mtu. Huwezi kumwambia mtu shabiki bora akafungiwa asiingie uwanjani.
Lakini anawaambia ukweli viongozi wa Yanga.
Hakuna yoyote anaweza. Na kwanza labda nikwambie kitu kimoja. Uongozi wa Yanga umeenda shule. Uongozi wa Yanga una weledi. Hawawezi kumsikiliza mtu asiyojielewa. Uongozi wa Yanga huwezi kumsikiliza mtu asiyojielewa. Yanga kama jeshi la Marekani, hatuna rafiki la kudumu. Ukizingua tunakuzingua.
Kwa hiyo Dosa anazingua.
Yupo grupu gani la Yanga Afrika? Si Yanga, yupo grupu gani la Yanga Afrika?
Mwananchi yule.
Yupo grupu gani?
Pure tena kabisa.
Yupo grupu gani? Na nakugea swali moja, kamuulize kalipa kadi hajalipa.
Lia lia. Kadi kalipa. Na kadi anayo.
Kaitizame kama Kadi sio tatizo kuwa na kadi. Umelipa.
Kadi anayo.
Kafanya research. Unaona ninavyoongea, maana yake ujue nishafanya research. Magoma ana kadi hewa. Je, yeye hana kadi hewa?
Shukrani sana Nasoro.
Asante.